A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukatazame dalili za uchawi katika mwili wa binadamu. Wapo watu ambao wamesibiwa na uchawi na hawajui kama wao wana uchawi. Mwisho wa siku kila wanachokifanya kinakuwa hakiwezekani, maisha yao yanakuwa yanakwenda tofauti na wanavyoyakusudia wao. Lakini haya yote ni kwa sababu pengine wana mauchawi katika miili yao, na wao bila ya kutambua kama ndani ya miili yao kumesibika na uchawi. Sasa siku hii ya leo insha Allah tuende tukatazame ni zipi dalili za uchawi, lakini pia ipi tiba yake, namna gani ya kuweza kujitibia uchawi kwa kutumia visomo vya dua kwa uwezo wa Allah, ili kuweza kuondokana na majanga ya uchawi katika miili yetu. Na insha Allah wakati tunakwenda kutazama dalili za uchawi, kabla hatujaingia katika somo hili muhimu zaidi, naomba kwanza nikukumbushe wewe msikilizaji, kama endapo itakuwa ndiyo kwanza unaanza kuingia katika darasa letu hili, basi insha Allah tunakuomba ufahamu kwamba hili ni darasa na hichi ni chuo, na wala si hatutumii sana jina la channel. Kwa hiyo, kwa sababu ukiangalia madarasa yetu tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia, hakuna darasa la story wala hadithi za mambo ya kawaida, bali madarasa yetu sisi ni dua pamoja na dawa, yani maombi kwa Mwenyezi Mungu kwa matatizo mbalimbali pamoja na dawa au tiba za matatizo mbalimbali. Ndio darasa zetu zinafundishwa katika darasa hili. Hivyo tunakuomba wewe ambaye hauja subscribe ili kuendelea kuwa nasi kila siku katika mafunzo, kwa sababu sisi huwa tunafundisha kila siku. Kwa ili kuendelea kubaki kuwa nasi katika mafunzo, basi bonyeza alama ya kusubscribe katika channel yetu, ili mradi ujifunze mambo mengi sana kupitia katika channel yetu au katika madrasa yetu hii ambayo tumeileta kwenu kwa ajili ya kutengeneza sadaqatun jaria. Hii ni kwa ajili ya sadaka yetu sisi kwenu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka na kheri na umri mrefu wenye manufaa na wenye kheri ndani yake, ili mradi kuendelea kukufundisheni darsa hizi insha Allah. Kwa hali hiyo tunakuomba usubscribe, kulike, pia kucomment, ili mradi uendelee kuwa karibu nasi na kuendelea kutupa nguvu ya kuendelea kukuletea madarsa mengi zaidi ya hapo insha Allah. Lakini pia jambo lingine kwa haraka haraka kabla hatujaanza darsa ni kukumbusha ya kwamba tumekuwa tukitoa kitabu ambacho kina majina 30 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kitabu hichi tumekitengeneza kwa ustadi wa hali ya juu sana. Lakini kitabu hichi hatujakitengeneza kwa matakwa yetu, ni bali tulikuwa tukizungumzia majina 30 ya Mwenyezi Mungu, jina moja baada ya lingine. Wadau nyinyi wenyewe humu katika darasa letu, kila mtu alikuwa akipiga kelele kwamba haya mnayotufundisha tunaomba mtuandalie kitabu, kwa sababu ni mafunzo mazuri yanatufaa, tunatamani tuwe na kitabu ili mradi tuwe tunayafanyia kazi kwa uwepesi zaidi. Kwa hiyo mliomba sana, mliomba sana mpaka walijitokeza wadau ambao walitamani wao kuweza kuingia katika zoezi la usaidizi wa kutuchapia hichi kitabu. Lakini alhamdulillah, nashukuru tuliweza kupambana kuhakikisha kwamba kitabu hichi kiliweza kutoka. Sasa kitabu hichi kinapatikana, lakini kwa njia nzuri kabisa. Baadhi ya wataalamu wakashauri wakasema kitabu hichi tusikitoe kwa njia ya makaratasi, kwa sababu watu wengi watakuwa hawakipati kwa wakati, kulingana na wengine wako katika nchi tofauti tofauti. Basi mtu yuko Amerika, mtu yuko Arabuni, mtu yuko Canada, yuko nchi fulani, mpaka kumtumia kwa njia za DHL gharama tena zinaongezeka na mambo kadha wa kadha.
Wataalamu wajuzi wa kisasa wa sasa hivi wakasema kitabu hichi kitengenezwe kwa njia ya PDF ili mtu akikihitajia atakuwa anakipata hapo kwa hapo ndani ya WhatsApp yake. Basi swala hilo likapita, tukatengeneza kitabu hichi kwa njia ya PDF. Ni kitabu cha aina gani? Ni kitabu ambacho kimetengenezwa kwa majina 30 ya Allah, kuanzia katika lile jina la Allah, kuna Ar-Rahmani, kuna Ar-Rahim, kuna Al-Malik, kuna Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, Al-Ghaffaru, mpaka kufikia majina 30. Lakini tumetengenezaje kitabu hichi? Tumekitengeneza kila jina moja, kila jina moja uzito wake. Mfano tukichukua kama jina Aziz, hili jina ya Aziz, aidha Aziz tunachukua neno ain. Aini maana yake ni 70, alafu kuna aini inakuwa a 70, alafu kuna ze yani azi inakuwa ni 7. Kwa hiyo 7 na 70 inakuwa 77, alafu kuna ye inakuwa azi. Kwa hiyo ukichukua ye ni 10, 10 na 70 inakuwa 80 na ile 7 inakuwa 87, alafu mbele tena kuna ile azi, alafu kuna aziz, kuna ze tena inakuwa 7. Kwa 80 jumla ukijumlisha pale 87 jumlisha 7, 87 jumlisha 7 unapata 87, jumlisha 7 tena unapata 90, unapata 90, unapata 94. Kwa jina hili lina herufi 94, no, uzito wa nambari 94. Sasa hii 94, hii 94 inafanywaje? Ni nini hii 94? Tunasema jina hili unalisoma mara 94. Kwa staili gani? Haya, hapo ndipo tunapata majibu linasomwaje. Lakini je, ukilisoma jina hili unapata faida gani? Hapo ndipo tunapata namna ya kulisoma jina hili unapata faida gani. Tunasema kwamba ukilisoma jina hili unapata faida ya kupata utajiri. Utajiri wa aina gani? Ni utajiri wa halali usiokuwa na matatizo, kwa sababu umetoka kwa Allah direct, kwa kumwomba mwenyewe na kumlilia Mwenyezi Mungu kulingana na wewe kuuhitaji wa utajiri. Lakini pia vile vile jina hili limetajwa katika aya gani ndani ya Qur'ani? Umeandikiwa katika kitabu hicho. Jina hili tafsiri yake ni nini? Umeandikiwa katika kitabu hicho. Kwa hiyo hapo tumekunukulia jina moja tu ambako hatujalielezea vizuri kwa sababu ya uharaka, lakini utakutana na majina 30 kuanzia Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik mpaka kufikia majina 30. Yote yamechambuliwa kwa staili kama hii na zaidi ya hivyo. Maelekezo, jina hili linakusaidia kuweza kuwaona wachawi wanaokusumbua. Kuna jina lingine linakusaidia kuweza kupona maradhi ambayo yamekuwa yakikusumbua miaka mingi. Kuna jina lingine ukilitumia linakusaidia kuweza kuwaadhibu majizi ambao wanakusumbua. Kuna jina lingine linakusaidia kuwaadhibu wachawi. Kuna jina lingine linakusaidia kukuwekea kinga ya wewe na familia yako. Kuna jina lingine linakusaidia kukutengenezea biashara yako. Kuna jina lingine linakusaidia kukufanya ukao unapendwa sana na watu, watu wanaokuchukia wote wakakupenda. Kuna jina lingine linakusaidia uweze kuwekwa mbali na maadui zako na kuwaadhibu maadui ambao wamekuwa wakikufuatilia kila siku. Basi yote majina yana faida zake. Tumechagua majina 30, hatujaweka 99 kwa sababu 30 ni majina maalumu ambayo haya ni mazuri kabisa katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni mazuri, lakini mengine yamejirudia rudia. Tumeona katika kazi moja unakuta kuna majina matatu, basi tunachagua lile jina kali zaidi ya hayo mawili yaliyobakia, ndio tunakuwekea katika kitabu chetu. Kwa hiyo majina haya yanapatikana katika kitabu tulichokuwa nacho, lakini tukasema vitabu hivi vitapatikana kwa yoyote ambaye atakayeweza kutoa sadaka yake ya kuanzia shilingi 10,000, basi atatuma katika nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44, kisha atatutumia WhatsApp ile message yake kwamba mimi nimekwisha toa sadaka yangu hii, basi pale pale atatumiwa kitabu. Manake atatoa shilingi 11,000 ili sisi tuweze kutoa shilingi 10,000 kamili. Lakini pia tukasema kwamba atakayetoa sadaka yake hii ya shilingi 10,000, lengo la hii shilingi 10,000 ni kuiingiza katika ujenzi wetu wa ofisi ya kuweza kurusha matangazo yetu ya kuweza kukufundisheni nyinyi ilmu za dua pamoja na tiba mbalimbali. Kwa sadaka hii tumeona kuliko kufanya jambo lolote, bora tukuwekee sadaka hii ya kupata kitabu na wewe ukatoa sadaka yako ili iingie katika ujenzi wetu. Kwa uwezo wa Allah tuzidi kukuboreshea zaidi kituo chetu kiweze kufanya mambo makubwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo kwa hali kama hii tukaongeza tena kwamba mtu anaruhusiwa kuweza kutoa shilingi 11,000 ili tutoe shilingi 10,000. Lakini endapo kuna mtu atajitokeza akasema kwamba mimi sadaka yangu ya ujenzi wenu ili kwanza mnipe kitabu, mimi sitotoa 11,000 bali mimi nitatoa shilingi 30,000, basi mtu huyu tukampa nafasi ya upendeleo. Maana yake nafasi yetu ya upendeleo ni kwamba kwa sadaka hiyo utakayokuwa umeitoa, basi utatutumia jina la mkeo kama wewe ni mwanamume, au jina la mumeo kama wewe ni mwanamke, pamoja na majina ya watoto wako, ili tukupe na zawadi ya kukuombea dua baada ya kutoa sadaka hiyo. Lakini pia tukasema nondo moja inauzwa 23,500, mfuko mmoja wa simenti unauzwa shilingi 17,000. Endapo atajitokeza mtu akasema mimi nitatoa nondo tatu, basi inshallah sisi tutamtumia kitabu chetu, alafu pia na yeye tutaweza kumuingiza katika kumuombea dua na kututumia majina ya familia yake. Lakini kuna mtu mwingine akasema mimi nitatoa mifuko 10 ya simenti, aidha na yeye pia tutamuingiza katika dua, zawadi ya dua vile vile, atatia nia zake popote pale alipo na ataombewa dua na sisi, alafu pia tutamtumia na kitabu. Basi wewe umetoa mifuko yako miwili ya simenti au mitatu, utaingizwa pia katika dua pamoja na kutumiwa kitabu. Umetoa nondo, utaingizwa katika dua pamoja na kutumiwa kitabu. Umetoa chochote kile ambacho Allah amekupa kama vile mbao, kwa sababu tunahitajia sana tupate mbao, tunahitajia pia tupate bodi ile kwa ajili ya kuweka juu pale katika kumwaga zege, ambayo bodi moja inauzwa shilingi 55,000 kwa hapa kwetu. Basi utakapotoa bodi moja, basi pia tutakuingiza katika dua na kwenda kuinunua hii bodi kwa ajili ya Allah. Lakini pia umetoa mbili, pia tutakuombea dua kwa uwezo wa Allah. Kila ambacho utakachokuwa umeweza kukitoa katika hivi tunaovihitajia, basi tutaweza kukufanyia dua. Alhamdulillah, wapo watu walijitolea na tumeweza kuwaingiza katika dua, tunashukuru katika hilo. Lakini pia nataka nikwambie kwamba katika ujenzi wetu tumeendelea nao, lakini kuna vitu bado havijakamilika kama nondo zinahitajika, simenti zinahitajika, pamoja na bodi zile za kumwagia zege zinahitajika. Kwa hiyo tunaomba watu waweze kujitoa kuingia katika dua, lakini isitoshe pia kuweza kupata kitabu. Kwa hiyo inshallah utakapotoa hela ya kitabu, basi utatuambia nimetuma, na kwa uwezo wa Allah tutaweza kukuingiza katika dua mujarrab kabisa bila ya mashaka yoyote, na usiwe na mashaka yoyote katika hilo. Nafikiri hizo zilikuwa ni dakika tu za maelezo. Sasa inshallah naomba mniwie radhi sana kwa maelezo hayo tunayaeleza kwa sababu tunataka kukuboresheeni kituo chetu, mambo yapate kwenda vizuri kabisa na yapate kwenda safi na salama inshallah. Sasa naomba turudi katika darsa letu la kuelezea dalili za mtu mwenye uchawi katika mwili wake. Walillahi alhamdu, naomba kwanza ifahamike wazi ya kwamba watu wengi wamekuwa wakirudishwa nyuma katika swala la kimaisha, pamoja na wao kujikuta wakidondoka katika maisha yao, maisha yao yakiwa magumu na kuwa na hatari ya kuwa na maisha magumu, tena wao bila kujijua haya maisha magumu yanatokana na nini, lakini kumbe maisha hayo magumu yanasababishwa na madhara ya kichawi. Nataka nikwambieni kwamba wachawi wana mbinu nyingi sana za kuweza kukuangusha wewe katika maisha yako. Wachawi wana ufahamu na wanatumia njia ndefu sana kuweza kukukwamisha wewe katika maisha yako, kazini kwako na mambo kadha wa kadha. Wachawi wanatumia hizi njia. Sasa moja kati ya dalili ambazo Wachawi ambazo wachawi wamekwisha kufanyia ubaya ili mambo yako yaharibike. Moja kati ya dalili ya kwanza kabisa katika siku hii ya leo tunayokwenda kuizungumzia ni mtu kuota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini au unalishwa dawa. Yani unaota unalishwa vitu au unalishwa madawa aina tofauti tofauti usingizini. Ikiwa utaota unakula kitu chochote kile, nyama, unakula sijui pilau, unakula chakula kizuri au chakula kibaya, au unakunywa, basi tambua kwamba wewe umekwisha fanyiwa uchawi katika mwili wako. Fanya juhudi ya kuweza kutafuta tiba ya namna gani unaweza kujitibia uchawi uliofanyiwa katika mwili wako. Jambo la pili, kuota unalima. Ukiwa utaota ukiwa umelala ukapata ndoto wewe unalima, alafu kisha asubuhi ukaamka umechoka, basi tambua kwamba unafanyiwa uchawi. Wachawi walikuchukua kweli, wakaenda kukufanyisha kazi za kulima, na ndio maana umeamka umechoka. Na tutakuja kuelezea siku nyingine kwamba mchawi anawezaje kumchukua mtu. Kwa kifupi tu ni kwamba wana miti yao wanayoitumia inaitwa hanjar pamoja na faijar. Miti hii wakiingia wanakuwa na sumu zinaitwa anuni pamoja na taila. Na mchawi anapoingia anaingia kwa staili gani na anakuchukuaje, sio mada yetu katika siku hii ya leo. Leo tunaelezea dalili za mtu kuwa na uchawi. Siku nyingine tutaelezea hilo insha Allah biidhnillahi alkarim. Jambo lingine tena, kuhisi vitu vinakutembea mwilini kama vile siafu au vile vile kuwa na joto lisilokuwa la kawaida, haswa katika sehemu za viungo. Maana yake ukihisi katika mwili kuna vitu vinatembea tembea, unaweza ukawa umekaa tu ukashangaa kama katika mkono kuna kitu kinacheza cheza, au katika mguu au katika mgongo, tumbo na sehemu zingine, basi tambua kwamba wewe una matatizo ya kichawi katika mwili wako. Tayari wamekwisha kuweza, wamekwisha kuwahi, huna haja zaidi ya kuweza kuhangaika kujitafutia tiba. Na tiba ni zipi? Tutakwenda kuzielezea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine ni kwamba macho kushindwa kuona kwa wale ambao wanaosoma mashuleni, darasani. Yani macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa sawa vizuri tu kabisa na unakuwa unaona. Yani ukishaingia darasani unasoma, macho yako yanakuwa hayaoni, na hata kama yatakuwa yanaona yale maandishi unakuwa huyaoni vizuri, pengine ukatamani ukae dawati za mbele ili uone vizuri, lakini ukikaa mbele pia bado unaona kwa shida. Kwa hiyo hata katika uandishi wako wakati mwingine usaidiwe na wenzako kusomewa juu baoni, au wakati mwingine upate tabu sana katika kuandika. Haya yote ni kwa sababu umesibiwa na uchawi. Na wakati mwingine ukiwa ofisini kwako, basi utapatwa na madhara kama haya, kutokuona vizuri, lakini ukiwa nje unaona vizuri kabisa. Basi wewe tambua una moja ya dalili za uchawi na tayari katika mwili wako kuna uchawi. Angaika namna gani ya kuweza kuondosha uchawi huo. Lakini pia jambo lingine ni kupiga miayo, kupiga miayo mingi mara kwa mara bila ya kuwa na usingizi au njaa. Maana kawaida ukimwona mtu anapiga miayo, huyu mtu anasinzia, anataka kulala. Lakini huyu mtu anapiga miayo na akipanda kitandani kulala halali, lakini akikaa tu hivi kawaida anakuwa anapiga miayo, haswa anapofanya shughuli zake fulani fulani anapiga miayo. Na pia miayo imezoeleka kwamba wakati mwingine mtu akipiga miayo, wakati mwingine anakuwa na njaa imemkaba, basi unakuta mtu kashiba tu lakini anapiga miayo. Basi ujue huyu ana dalili za kuwa na uchawi au umesibiwa na uchawi katika mwili. Fanya jitihada uweze kufanyiwa tiba na kuweza kuondokewa na huo uchawi. Jambo lingine ni kwamba kuhisi mtu amekusimamia au anakufuata nyuma na ukigeuka humuoni mtu huyu, basi hiyo ni moja kati ya dalili za uchawi. Tena uchawi huu unaitwa sihrul hawatif, uchawi wa hawatif, yani uchawi wa communication au uchawi wa mawasiliano. Ayuaddi insia, au unamuona mtu amekusimamia mbele, au unamuona mtu kama anakufuata, au unamuona mtu kama vile anakusemesha, lakini mtu huyo humuoni, unahisi kama kuna mtu anataka kukusemesha. Hizi zote ni dalili za kuwa ndani ya mwili wako umepigwa uchawi. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mwanamke kuingia katika hedhi bila ya mpangilio, tena kwa shida. Hedhi yako inaingia kwa tabu, na wakati mwingine hedhi yako inakuwa haina mpangilio mzuri. Hii ni moja pia ya dalili za uchawi. We ndugu yangu, utakuwa umefanyiwa uchawi. Fanya juhudi za kuweza kuhangaika kutafuta tiba na namna gani ya kuweza kujitibia. Lakini pia kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama, unafanya mapenzi na wanyama au watu wa kawaida. Lakini pia kujikuta unakata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Hizi zote ni dalili za kwamba wewe una uchawi ndani ya mwili wako. Ukijiona unakata tamaa ya maisha yako, sisi bwana ndio tuko hivi hivi tu, maisha yetu yatakuwa hivi hivi, wewe una uchawi katika mwili. Lakini pia kuota unafanya mapenzi na binadamu au mnyama, basi tambua kwamba wewe una uchawi katika mwili wako. Lakini pia vile vile kadhalika vile vile, Allahu akbar, ukiota unafanya jimai kama hivyo ni uchawi. Lakini si hivyo tu peke yake, bali kuota uko makaburini katika sehemu za, wakati mwingine unakuwa katika misitu, au wakati mwingine unakuwa uko chooni au bafuni mara kwa mara. Yani shika haya maneno, kuota uko makaburini ni una uchawi katika mwili. Kuota uko msituni, katika msitu mkubwa, basi tambua una uchawi katika mwili. Kuota upo chooni, tambua kwamba una uchawi katika mwili. Au kuota uko bafuni, ndoto hizi zikakurudia mara kwa mara, basi wewe tambua kwamba wewe una uchawi katika mwili wako. Kadhalika pia kusinzia, yani kuwa ni mtu wa kusinzia sinzia. Lakini pia kusinzia ukiwa upo kazini, aidha ukiwa darasani, au kusinzia ukiwa unafanya kazi zako maalumu tu kwa ajili ya kukuingizia kipato chako, ukawa na tabia ya kusinzia sinzia. Hizi pia ni moja ya dalili za kwamba wewe una uchawi katika mwili wako. Lakini pia kama ni mwanamume, dhakari yake kurudi ndani na kuwa ndogo, yani ule uume wako, dhakari yako kurudi ndani na kuwa ndogo, basi kama unakuwa ndogo kama mtoto mdogo vile vile, au wanaita kibamia, kinarudi ndani kinakuwa kama kibamia, basi hali ya kuwa labda ilikuwa ndefu alafu inarudi kuwa ndani, basi tambua kwamba huo ni uchawi umefanyiwa, ni hatari kabisa. Inshallah kuna haja ya wewe kujitibia ukakaa sawa, ukaondokewa na huo uchawi ili upate kuwa safi na salama. Hizo ni dalili za kwamba una uchawi katika mwili. Lakini pia kuingia kwenye matatizo ya kimaisha, matatizo ya kimaisha hapa nakusudia mikosi, inakuwa kama ndiyo sehemu ya maisha yako. Yaani we kila unachokifanya ni kibaya, kila unachokifanya, ukiongea na watu wanakukwepa, ukifanya biashara mbaya, ukikutana na huyu tatizo, yaani kila unachokifanya wewe ni tatizo. Basi hilo pia tambua kwamba ni moja ya dalili za kichawi. Hizo ni dalili za kichawi, hatari kabisa. Yaani maana yake unakuwa muda wote wewe ni mtu wa matatizo matatizo tu, basi tambua kwamba wewe upo katika uchawi. Na kadhalika kusinzia wakati wa ibada, wakati unafanya ibada unaswali, au wakati wa hutuba misikitini na sehemu zingine kama makanisani na sehemu zingine, ukawa wewe ni mtu wa kusinzia sinzia, basi tambua kwamba hilo pia ni moja ya kwamba wewe una uchawi katika mwili wako. Na vile vile kama vile bosi na watu muhimu kukuchukia bila sababu, hata kama ni mchapakazi hodari, bosi wako na watu wengine kazini kwako wakawa wanakuchukia bila ya sababu, basi tambua kwamba wewe una moja ya dalili za uchawi katika mwili wako. Hii ni hatari. Lakini pia vile vile kupenda anasa, zile anasa za kidunia kama vile kuzini, wewe ukawa mzinifu sana, ukiwa ni mwanamke au mwanamume unapenda sana kuzini, ukawa unapenda kulewa mpaka kufikia hatua yani yule sheitani anakuwa anakuendesha anavyotaka.
Yani maanake unapenda kulewa, kuvuta bange, unapenda kufanya anasa anasa zile za ovyo ovyo, starehe starehe za kipuzi puzi, basi wewe unazipenda sana. Tambua kwamba hii ni moja ya kuwa wewe una mifumo ya kichawi. Kwa hiyo wewe mume ukimwona mkeo anafanya hivyo, au wewe mke ukimwona mumeo anafanya hivyo, usimlaumu sana, mtafutie nini, namna gani ya kuweza kumsaidia ili aondokane na balaa hilo. Unaweza ukamlaumu, kumbe sio yeye, bali ni washirikina wamemfanyia uchawi wao. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo insha Allah. Vile vile matiti kurudi ndani kwa mwanamke ghafla. Wapo wanawake matiti yao yanaanza kuwa madogo ghafla, ili pia ni moja ya dalili za kichawi insha Allah. Lakini pia kumchukia mke, yani mume kumchukia mkewe au mke kumchukia mumewe na kumuona ana sura mbaya, wakati mwingine hafai, anamuona mbaya machoni pake, bali hili kisha pia hizi ni moja ya dalili za kichawi vile vile. Lakini pia choo kuwa kigumu hata kama unakula matunda. Kuna wapo watu, mtu anakula mapapai, ndizi, vitu mbalimbali vya matunda, lakini choo chake automatically kinakuwa ni kigumu tu, hakilainiki, choo kinakuwa kigumu na anajisaidia kinyesi kigumu kama vile kijimavi vya mbuzi, yani kile kinyesi kama cha mbuzi, tena anajisaidia wakati mwingine kwa tabu muda wowote. Basi tambua hizo ni dalili za kufanyiwa uchawi, kwamba wewe unao uchawi. Sasa kwa hali kama hii, biidhnillahi alkarim, insha Allah, ikiwa unazo dalili zote hizi, basi nakuomba tambua kwamba wewe umelogwa, wewe umefanyiwa uchawi. Fanya juhudi za kuweza kujinusuru na uchawi huu. Je, ni juhudi gani za kuweza kujinusuru na uchawi huu? Juhudi ambazo unazotakiwa kuzifanya katika uchawi huu, fanya hivi: tumia Qul a'udhu birabbil falaq. Kwanza swali rakaa mbili, alafu elekea. Wakati una swali rakaa mbili, zile rakaa mbili utasoma sura zozote unazozipenda wewe. Ukishamaliza sasa, kaa kikao, elekea kibla. Wakati umeelekea kibla, utamswalia Mtume mara 313. Utasema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasallim katika jagi lako la maji. Kisha utakapomswalia Mtume yapulize yale maji. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili utasoma Qul a'udhu birabbil falaq mara 21. Qul a'udhu birabbil falaq mara 21. Kisha utasoma Qul a'udhu birabbin nas mara 21. Kisha baada ya hapo utakwenda utaisoma sura, utasoma Ayatul Kursi mara 21. Kisha baada ya kumaliza hapo utasoma Yasini, utasoma Yasini mara tatu. Kisha utasoma Suratul Waqi'a mara tatu. Kisha utasoma Suratul Mulki mara tatu. Yasin wal Qur'anil Hakim, na maanisha hiyo. Sura Al-Waqi'a ni ile idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba mpaka mwisho mara tatu. Kisha Al-Mulki maana yake ni tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir mpaka mwisho wa hii sura. Kwa uwezo wa Allah utazisoma hizi katika maji. Lakini utakapokuwa umezisoma hizo sura katika maji, kingine cha kufanya ambacho ni muhimu zaidi, baada ya kuzisoma unapuliza yale maji, hakikisha hayo maji yatakuwa yamechanganywa kidogo na mau zamzama. Weka maji ya Zamzam japo kidogo, changanya, na ikibidi uweze kutia na maji ya kisima, sio maji ya kuvuta na pampu, kisima kilichokuwa kimetulizana chenyewe. Weka kidogo sana maji ya kisima, lakini kama inawezekana kuwa kuyapata maji ya mvua kwa wakati huo, tumia tena na maji ya mvua yaliyokingwa, sio kwenye bati. Yani unaweka chombo kama beseni tu katikati, alafu yale maji yanaingia yenyewe, unakuwa umeyakinga. Lakini maji ya mvua si lazima, lakini kama utayapata tumia maji hayo. Pia maji ya kisima si lazima, kama utayapata tumia maji hayo, lakini hakikisha haukosi maji ya Zamzam. Basi kwa uwezo wa Allah ukiyafanya hayo na ukasomea hivyo, basi maji haya utakachokifanya, haya maji uliokuwa umekwisha yasomea, utakunywa maji haya, lakini pia utakuwa unajipaka katika mwili wako.
Utakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa au ujazo wa robo kikombe cha chai asubuhi na jioni, lakini wakati huo utakuwa unajipaka asubuhi na jioni, kuanzia kichwani yamiminike mpaka katika mwili wote. Maji haya utakuwa unayatumia. Lakini wakati unafanya hilo zoezi, hakikisha unafanya kafara ya kumwaga damu. Kama utakuwa una uwezo wa kutumia mbuzi, basi chinja mbuzi, alafu nenda kagawe nyama yake. Igawe ile nyama kwa watu maskini, watu wenye shida, na ile nyama hakikisha hauitumii wewe wala familia yako, unaigawa kwa watu mayatima au maskini au wajane. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama utashindwa mbuzi, basi tafuta kuku watatu, kuku mweupe, mwekundu na mweusi. Wachinje wale kuku, alafu ufanye kuwakatakata vipande vipande, sio kuku mmoja umpe mtu mzima. Wakatekate vipande vipande, alafu vile vipande wagawie watu. Aidha kama unaweza kupika ukapika, alafu ukawalisha watu, lakini watu utakaowalisha ni watu wale wanaostahiki kama mayatima, wajane na watu dhaifu hali, maskini. Sio tena unakwenda kumchukua mtu mwenye hali kama za kwako unamlisha nyama hii. Nyama hii itakuwa haina faida yoyote, lakini iliwe kama supu ambayo haitiwi nakshi nakshi nyingi za mambo mengi. Kwa hiyo hii ndiyo kafara. Lakini kama unaweza kuchinja ng'ombe, chinja ng'ombe. Aidha unaweza kuchinja ngamia, chinja ngamia. Kwa kuyafanya haya kwa uwezo wa Allah, basi utakuwa umetoa kafara mbele ya Mungu, umeomba msaada mbele ya Mungu akusaidie hii dawa uliyoitengeneza ipate kukusaidia. Walillahi alhamdu, na kuhakikishia mambo yatakuwa safi na salama, na nakuhakikishia utakuwa vizuri. Kuna yupo dada mmoja mimi nimeshawahi kumfanyia akiwa katika nchi ya Canada, nikamwambia kaa elekea kibla. Mimi nikafanya hivyo visomo nikiwa huku, kisha nikamwambia puliza hayo maji, akapuliza yale maji. Baada ya hapo nikamwambia tuma swadaka tufanye kafara, akatuma, tukanunua kichinjo, tukakichinja kile kichinjo cha kafara, tukagawa kwa watu stahiki wanaostahiki kuweza kupata swadaka hiyo. Tukamwambia yule dada endelea kuyatumia hayo maji. Kwa uwezo wa Allah, yule dada alichukua masiku machache sana, akasema alhamdulillah shekhe, utafikiri wewe ndio ulikuwa umeniwekea haya madhara yote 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 yamekwisha, na sasa niko safi na salama. Allah akutie taufiki na Mungu aiendeleze kuikuza chaneli yetu. Wallahi haya mambo yanawezekana na yapo na wala hayana shida. Naomba tuweze kuyafanya hayo ili Mungu aweze kutuondoshea matatizo tuliyokuwa nayo katika miili yetu. Kufikia hapo, naomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, nenda kabonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kuwa wa kwanza katika watu ambao watakaokuwa wakijifunza madarasa yetu katika chaneli yetu hii. Kufikia hapo niseme kwamba wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usiache kufuatilia madarasa yetu yanayokuja, madhara ya majini na dalili zake pamoja na tiba yake. Nami ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia. Endapo utakapohitaji nambari zetu za simu kwa ushauri kadhalika na mambo mengine, utatumia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Hii inapatikana kawaida pamoja na njia za WhatsApp. Kufikia hapo niseme kwamba wala afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundia ilmaruf kama Uncle K At-Turiyu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.